Karibu sana kwenye makala hii. Tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya watu ambao wamezaliwa na special ability ama tunasema uwezo wa kipekee wanaojulikana kama spiritual healers ama wakombozi wa kiroho ambao huambatana na vitu vingi sana ndani yao, lakini pia watu hawa wana umuhimu mkubwa sana katika ulimwengu huu kuhakikisha mambo mengi yanakaa sawa. Kwa hiyo tuendelee, tuliishia katika kujisikia hali ya huruma kwa au binadamu kwa viumbe ambao wanakuwa tofauti na binadamu. Kwa hiyo tunaendelea na maana nyingine ambazo zinakuwa zimeambatana na watu hawa. Lakini pia umeshapitia nyakati ngumu katika maisha ambazo zilikukatisha tamaa au zilileta matatizo mbalimbali katika afya yako ama kupoteza familia ama kupitia msongo wa mawazo, lakini bado ukawa na msimamo na ukaendelea kufanya kile ambacho kinahitajika kwa usahihi kabisa. Hii ni moja ya dalili ya kwamba mtu huyu ana kipawa hichi cha spiritual healers na kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yameambatana naye. Hivyo msimamo ni kitu muhimu sana, hata kama unakuwa umepitia changamoto mbalimbali ambazo labda zinakatisha tamaa na mambo mengine yanayorudisha nyuma. Ukiwa na msimamo ukaendelea kupambania kile kitu ambacho unakuwa unakiamini, basi hii ni moja ya dalili ya kwamba wewe unafaa kabisa kukaa sehemu mbalimbali na mambo yako yakanyooka na ukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinahitajika ni msimamo, lakini pia unakuwa unaendelea kufanya kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Hii itakusaidia wewe kufika pointi ambayo wewe mwenyewe hukutegemea kabisa. Mara nyingi Roho Mtakatifu huwa anahitaji vitu kama hivi. Usiwe mtu wa kuogopa aidha kusema vibaya au kupitia changamoto ambazo zinakuwa ni ndogo ndogo sana katika maisha, na haitakiwi changamoto hizo unazozipitia basi uweze kuzipanikia. Hii ni moja ya dalili ya kuwa na kipawa hichi cha kipekee ambacho kinajulikana kama spiritual healer ama ukombozi wa kiroho. Lakini pia dalili nyingine, unaaminika na watu kuliko kawaida. Yaani ukishaona watu wanakuamini, aidha ni first time kukuona au ni mara yako ya kwanza kuonana nao, lakini wanakuwa wanakuamini sana na wanapenda kushiriki na wewe katika mambo mbalimbali. Hii ni moja ya dalili nzuri ya kwamba wewe una kipawa hichi cha spiritual healer, kwa sababu kuaminika si jambo dogo sana, lakini pia ni kitu ambacho huwapa wengi nafasi kubwa sana katika maeneo mbalimbali, hasa katika pande za utunza hazina na sehemu nyingi ambazo zinakuwa zinatunza thamani nyingi na kubwa, na pengine tena hata watu hao wakatamani uwe kiongozi juu ya kile kitu. Kwa hiyo ukishaona unaaminika, unafaa katika nafasi mbalimbali ambazo utawekwa, basi hii ni moja ya dalili ya kuwa na kipawa hichi cha spiritual healer, na hii itakupatia nafasi kubwa wewe katika maisha yako kuwa kutimiza malengo yako. Pia hii ni moja ya dalili ya kukubalika na watu, lakini pia itakusaidia sana kusimama hata katika nafasi mbalimbali, ziwe za kiserikali au nafasi ambazo zinahusisha mambo ya uongozi. Kwa hiyo unakuta ukienda kugombea pale, kwa sababu watu wanakuamini na tayari walishaona jitihada zako, lakini pia walishaona ni jinsi gani unavyoenenda, basi hii inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuweza kupanda pale na kuishikilia nafasi hiyo endapo wewe mwenyewe utakubaliana nayo kuishika. Uongozi ni kipawa na si mazoea ya kazi kwamba nilishawahi kuwaga kiongozi sehemu fulani, kwa hiyo hata huku naweza. Hapana, unaweza ukatoka sehemu ukaja sehemu nyingine, lakini bado watu wasikubaliane na wewe. Lakini ukiona unakubalika moja kwa moja, I say hii ni dalili nzuri sana ya hichi kipawa cha spiritual healer, na ni jambo kubwa sana katika maisha ambalo linatakiwa uwe nalo. Hili litakusimamisha wewe katika nafasi nyingi zaidi kadri jinsi siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba unawavutia watu, lakini pia watu hao wanakuwa wanakuhitaji mara kwa mara usimame katika sehemu mbalimbali. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unashughulika na vitu mbalimbali, lakini pia pindi unapomiss kwenye ile shughuli, basi watu wanakuwa wanakuhitaji, pengine wanakubembeleza hata wakati mwingine urudi huko kazini ambako unashughulika na hiyo kazi, au hata wakati mwingine watu wao wanadiriki kukwambia kwamba sisi tutakupatia kiasi chochote ili mradi urudi huku kazini. Ukiona dalili hiyo ni kwamba tayari una kipawa hichi ambacho kinaambatana na wewe kabisa, na kinachokufungulia mambo mengi sana, hasa ukimisi ama ukikosekana katika sehemu, basi watu wanakuwa wanatamani urudi tena, au wanaweza akawa wanahitaji mchango wako mkubwa sana wa kimawazo ili waweze kufanya kile kitu. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili ya spiritual healer ama tunasema ukombozi wa kiroho. Kwa hiyo mtu kama huyu hata akienda kusimama sehemu za upande wa dini, bado atakuwa na nguvu kubwa sana ambayo itampatia nguvu aweze kuendelea na kipawa chake. Lakini pia hata kama ataenda kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinahusisha basi maendeleo, lazima mtu huyu atafanikiwa kwa urahisi sana, kwani kukubalika ama kupokelewa na watu ni kipawa cha kipekee sana, sio jambo dogo kama inavyodhaniwa. Mtu unaweza ukawa una elimu nzuri, umesoma vizuri, lakini ukaenda kuomba kazi sehemu ambayo inahitaji watu kama wewe, lakini ukakataliwa. Ni kwa sababu basi hauna huu mvuto ambao utawafanya watu wao basi wakuhitaji mara nyingi zaidi kusimama katika kazi ile. Ila kuna mwingine akifanya kazi kidogo tu lazima watazidi kumng'ang'ania mtu huyo kuhakikisha kwamba hachomoki kwenye mikono yao, na hata kama akiwa anahitaji kuchomoka, basi ni dhahiri ya kwamba wataweza kumwongezea dau ambalo litamfanya aweze kubakia pale katika nafasi ile ambayo yupo. Kwa hiyo hii ni moja ya kipawa hichi cha spiritual healer ambacho kinakuwa kimeambatana na mtu huyu. Lakini moja ya dalili nyingine ni ukimya wa ndani kabisa. Watu hawa wenye kipawa hichi cha spiritual healers ama wakombozi wa kiroho mara nyingi wanakuwaga ni wakimya, wanakuwa na siri nyingi na maono mengi ambayo wanakuwa wamebeba, na hupenda kuyatoa pale ambapo wanaona kuna jambo linakuwa litatokea, ama tunasema kuna jambo litaenda tofauti sana, hivyo ndo wao huwa wanakumbuka kuchangia mchango wao. Kwa hiyo wanakuwaga ni watu ambao ni wakimya sana, lakini licha ya ukimya wao sio kwamba hawana kitu ambacho wanakifahamu. Wanakuwa wanafahamu mambo mengi zaidi kuliko hata wale ambao wanakuwa ni watu waongeaji sana. Na mfano mzuri ni sifa za matajiri. Mara nyingi matajiri wengi huwa wanakuwaga ni wakimya sana, watu ambao wanakuwa wamefanikiwa kwa sababu wanakuwa wanajua vitu vingi na mbinu nyingi, lakini pia ni watu ambao hawapendi kujionyesha kwa watu kwamba wao wanajua vitu vingi kiasi hicho. Kwa hiyo ni watu ambao unakuta ni wakimya sana, lakini pia ni watu ambao wana mafanikio ya chini chini. Hii ni moja ya dalili ya spiritual healer ama tunasema ukombozi wa kiroho ambao una manufaa sana katika ulimwengu huu wa dunia, na watu hawa ni wanafaa sana kuweza kuendeleza mambo mengi. Nikushukuru sana kwa time yako, pia nikukumbushe kwamba tutatoa makala nyingine, basi watu hawa wafanye nini basi ili waweze kufanikiwa, lakini pia waweze kutoka hapo walipo kwenda sehemu nyingine. Hii ni DMENDTV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, ili uendelee kupata makala zetu. Kwa hiyo kuna makala nyingine itatoka kwamba kitu gani watu hao wafanye basi ili waweze kuinuka na kwenda mbali zaidi. Asante.